Kando na hayo, mshauri wa Rais Uhuru Kenyatta Abdikadir Mohammed na msimamizi wa afisi ya mwanasheria mkuu Njee Nuturi wametajwa kuwa maafisa wa ngazi za juu serikalini wanaotoa shinikizo kwa makamishna wa EACC. Haya yanajiri baada ya makamishna husika kukutana nao na kutakiwa kujiuzulu mara moja, huku wakiahidiwa vyeo vya uongozi. Je, kunani EACC? Mohamed Ali anatuarifu zaidi.
Kujiuzulu kwa kamishna wa tume ya kukabili ufisadi Jane Onsongo huenda kukasambaratisha matumaini ya kufunguliwa mashtaka na kukamatwa kwa washukiwa wakuu. Duru zinatuarifu kuwa kumekuwa na mzozano wa kisiasa ndani ya tume hiyo kwa muda tangu kuteuliwa kwa mwenyekiti wa tume hiyo Mumo Matemu, ambaye uteuzi wake ulipingwa vikali kutokana na tuhuma za kutumia mamlaka visivyo. Alidaiwa kutatiza uchunguzi kuhusu sakata ya Anglo Leasing kwa kukutana kisiri na mmoja wa washukiwa wa kashfa hiyo ya mabilioni ya fedha.
It is the view of the Chief Executive of the Ethics and Anti-Corruption Commission that the institution and especially its secretariat are under siege because of the nature of the cases they are currently investigating.
Inadaiwa kuwa Matemu amekuwa akitumiwa vibaya na baadhi ya wanasiasa na maafisa wakuu serikalini waliopiga kambi katika ikulu ya Nairobi kusambaratisha uchunguzi dhidi ya washukiwa wakuu, huku wakitumia fursa hiyo ya kujitakasa kwa kuwahadaa na kuwatimua makamishina wengine ambao sasa wamejitoa na kujitetea.
I myself have been pressured to resign. People have done things indirectly.
I was also requested to resign and be given a new job as deputy ambassador to Brazil, which I flatly declined.
To the Office of the Solicitor General, where the chair, together with the Solicitor General and Mohamed Abdikadir, the Constitutional and Legal Affairs advisor to the President, sat, called Commissioner Jane Onsongo, Commissioner Irene Keino, and demanded they have to leave those offices.
Duru zaidi zinatuarifu kuwa itakuwa vigumu kuwashtaki washukiwa wote waliotajwa, kwani hiyo itakuwa sawia na kuivunja na kusambaratisha serikali ya Uhuru Kenyatta. Huenda kuna njama ya kutaka kuisambaratisha afisi ya makamishna ili kuwe na pengo la uchunguzi na hivyo basi kuwapa mwanya washukiwa kurejea kazini baada ya pendekezo la kuteuliwa kwa makamishna wengine wapya kutolewa. Rais Uhuru Kenyatta huenda pia akajipata amekalia chuma cha moto, kwani wengi wa waliotajwa katika kashfa za ufisadi walimsaidia kutoa ushindi katika uchaguzi mkuu uliopita. Habari zaidi zinatuarifu kuwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko, ambayo sasa ina kibarua cha kuwapa Wakenya ukweli wa mambo, inadaiwa kutumiwa kubadilisha mawazo na mtazamo wa kesi hiyo hata baada ya tume ya EACC kukabili afisi hiyo faili na ushahidi tosha wa washukiwa katika siku za nyuma. Afisi ya Tobiko inalaumiwa vikali kwa kuharakisha kesi ndogo ndogo, huku ikijivuta iwapo washukiwa ni wakuu serikalini au wanasiasa wakuu. Kwa sasa kesi ya Anglo Leasing, ardhi ya Karen na Lang'ata ambayo bado inayumbayumba, ufisadi serikalini, sakata ya IEBC, GDC, sakata ya ujenzi wa reli ya kisasa, kiwanda cha Mumias miongoni mwa sakata nyingine, huenda zikasalia kuwa hekaya za Abunwasi, huku Wakenya wakipewa habari za kuwafanya waamini kwamba vita vikali dhidi ya ufisadi vinaendelea. Mohamed Ali, KTN Leo.